Ujio wa Msigwa kwenye Chama cha Mapinduzi ni kama Yanga walivyompokea Chama. Kwa hiyo kwa vyovyote vile wamefurahi, si ndio? Na sisi tumefurahi kwa sababu tumeongeza chuma kingine. Alafu hii nchi yetu sisi wote kama tunaijenga nchi, kwa nini tusijenge pamoja? Ni watu tunamfahamu mchungaji Msigwa, lakini ni mbunge mwenzangu mstaafu. Kwa hiyo ana kitu cha kuchangia kwenye jamii ya Iringa kwa nafasi yake kama kiongozi mstaafu, lakini kwa uwezo wake na moyo wake wa uzalendo. Sababu mimi nauona moyo wake ndani ulivyo hauna hila. Amegundua, watoto tunajua Msigwa alivyokuwa ni radical, lakini ana akili nzuri sana, afya yake akili iko vizuri. Amegundua kwamba hakuna sababu ya kuendelea kusigana na kubishana. Mahali ambapo naweza nikaunga mkono juhudi za kuijenga Tanzania ni Chama cha Mapinduzi. Amekuja Chama cha Mapinduzi, sisi tunampokea kwa mikono miwili na tunasubiri siku atakuja Iringa, tutampokea kwa bashasha zote. Mimi nishawaambia ubunge kwangu sio nyumba ya kobe, umenielewa? Mimi ni mbunge wa muda, nitaondoka, ataingia mbunge mwingine, anaweza kawa ni Msigwa au mwingine yoyote. Kwa hiyo usikae unafikiria ubunge kwamba ni nyumba ya kobe, ukitolewa unakufa. Hapana. Wala huwezi kukaa unalazimisha. Mungu akinichukua kesho, wana Iringa wakose mtu bora kwa sababu ya mimi nang'ang'ania au na hofu. Siwezi kuwa na hofu na vitu kama hivyo. Mimi kama ni mbunge, wana Iringa watanipa mbunge kwa muda nitakaostahili, na baadaye wakitaka mwingine watamchukua mwingine. Yoyote anaweza kuwa Msigwa, anaweza kuwa mwingine yoyote. Na mimi nitamuunga mkono kwa 100%. Na maisha nje ya ubunge. Wana Iringa wanajua mimi ni mjasiriamali kabla hata sijawa mbunge. Nitaendelea na maisha yangu.